Tumekuarifu na kukuuliza, je, maoni yako ni yepi kuambatana ule uamuzi uliotolewa? Tuko karibu kuingia katika sehemu yetu ya mahojiano. Tutakuwa tukichambua kina ya mambo, kile chote ambacho kimesemwa leo mahakamani na hatima yake na athari zake za kwa zipi. Lakini si hayo tu, kwani aliyekuwa mgombea urais wa Third Way Alliance Ekuru Aukot amesema kwamba IEBC ilikiuka katiba na kutaka wakuu wa IEBC wafunguliwe mashtaka kwa kuvuruga uchaguzi. Aukot ambaye kupitia wakili wake alijumuisha katika kesi hiyo amesema mahakama imedhihirisha kuwa ni muhimu na ni mahakama ya huru kabisa.
Interested party in these proceedings, and we want to congratulate the Supreme Court for making a very wise decision. Kenya will never be the same again. Like it has been said before, at Third Way Alliance, we are now going to pursue those people who committed irregularities, illegalities. They cannot hold another election again in this country. Chebukati and his ilk must be punished. We are therefore going to for a new electoral management.